Hatimaye mbunge wa jimbo la Rombo mkoani Kilimanjaro ambaye pia ni waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Profesa Adolf Mkenda ameendelea kutekeleza adhima yake ya kuwainua wananchi wa jimbo hilo kiuchumi, hususan wakulima, baada ya kufanya zoezi la kugawa miche bora na za kisasa za parachichi kwa wakulima kupitia tarafa za wilaya ya Rombo ambazo ni Mengwe, Mkuu, Mashati, Useri na Tarakea. Miche ipatayo 7,000 kutoka chuo cha kilimo cha Sokoine Morogoro SUA ndiyo ambayo imesambazwa kwa wakulima wa wilaya hiyo ya Rombo kupitia tarafa zote tano. Inaelezwa kuwa zao la parachichi wilayani Rombo linaendelea kukua kwa kasi kubwa, ambapo limekuwa zao kuu la biashara kwa masoko ya ndani na nje ya wilaya ya Rombo. Na ripoti taarifa hizi kutoka wilayani Rombo mkoani Kilimanjaro, mimi naitwa Praygod Munisi.
Kwa hiyo kwa kweli tunaomba kama vile tulivyopewa hizi mbegu, tunaomba na dawa pia tuweze kupata na dawa za kuweza kutusaidia ili tupate maendeleo hapa Rombo kwa kweli, ili hizi mbegu zisije zikaharibika tena, wakati tumekuwa na tegemeo la maendeleo yetu wilaya ya Rombo.
Lakini hii miche itafanya kazi endapo tutasikiliza wataalamu. Naomba wakati tunaenda kuotesha tufuate masharti ya urefu wa shimo uzingatie, unaweka nini uzingatie, kwa sababu vinginevyo utaotesha halafu utapata chochote. Lakini naomba nitoe angalizo jingine, maparachichi yasipelekee tung'oe kahawa, maparachichi yasipelekee tung'oe migomba. Migomba ndio asili ya chakula chetu. Kahawa nacho tunaleta miche mizuri zaidi ya kahawa na mmeshaanza kugawiwa. Tunataka kuleta mabadiliko hata kwenye zao la kahawa. Maparachichi haya ni kitu cha ziada cha kutuongezea mapato. Hatuleti miche ya maparachichi kuondoa kahawa. Hatuleti miche ya maparachichi kuondoa migomba. Ukaua migomba kukatisha miparachichi, utapikia watoto maparachichi kama soko lisipokuwa zuri. Wewe kora mabete mabasheshe kora na mabasheshe. Kwa hiyo naomba hii iwe ni chanzo cha ziada kwamba ndizi tutaleta na migomba mizuri. Tutakwenda, tulisema siasa ni maendeleo, na maendeleo ni barabara, ni umeme, ni mambo yote hayo, lakini siasa vile vile ni uchumi, uchumi wa mtu mmoja mmoja. Rais wetu ameweka kilimo kati ya mambo makubwa anayoendeleza. Kwa hii ni sehemu ya utekelezaji wa maelekezo ya Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Uuzaji wa bidhaa nje ya nchi anahimiza. Hapa tunataka maparachichi hatimaye na sisi tuweze kuuza nje. Lakini naomba using'oe mgomba, using'oe kahawa. Ongeza tu kitu kingine cha ziada. Fuata masharti ya wataalamu. Tutagawa. Inaweza isikutoshe. Naomba usinungunike. Tutaleta mengine, na tukiona hatuwezi kupata tutafungua kitalu hapa hapa Rombo cha miche ya miparachichi kuhakikisha kwamba inapatikana. Kwa hiyo tuchukulie kwamba huu ni mwanzo.
Tunaomba wana wafisa vilimo watizidi kutupatia elimu ili tuweze kujua kwamba tutaziendelezaje, tutapataje dawa, tutafanya nini ili miche hizi tuweze kukua na tuweze kuona faida zake. Kwa hiyo tunahitaji dawa.
Kwa majina yangu naitwa Samson Moses Mkinga, afisa kilimo kata ya Kirongo Samanga ambayo ina kaya 3338. Tunawasaidia kwa kuwatembelea, na tofauti na mazao mengine kwenye hili hapa tumejipanga kuwa na orodha na takwimu ya wakulima wanaolima parachichi kwenye kila kitongoji, kila kijiji, hatimaye kata, tarafa na wilaya. Kwa hiyo elimu wataipata kwa karibu sana, kwa sababu kutakuwa na follow up au ufuatiliaji, utaratibu wa kutembelea specifically maalum kabisa kwa wakulima wa zao hili la parachichi za kisasa. Ndiyo inakinzana kabisa na magonjwa, kwa hiyo gharama ya uhudumiaji ni ndogo tofauti na ile ya kienyeji.